Wabunge wa nguvu, mambo vipi? Hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnafanya. Na kabla sijaenda mbele, na wakumbusheni tena, kwa sasa tunapatikana kupitia Instagram account ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa muda wote tunapatikana baada ya akaunti zetu nyingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Sasa kilichonisogeza hapa ni video za Zari na mpenzi wake GK Choppa ambazo kwa sasa ni trending habari kwenye mitandao ya kijamii, watu wakizungumzia namna Zari the Boss Lady anavyodeka mbele ya GK Choppa. Jione mwenyewe. Video hiyo inayoonekana ya mwana mama Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake GK Choppa imekuwa gumzo sana leo kwenye mitandao ya kijamii, imezibua stori za hapa na pale, na hii ni kwa sababu kwa muda kidogo Zari alikuwa hajaonekana na huyu jamaa na watu wakawa wanahisi basi kiki imeisha. Sasa saizi wameendelea kushare mafotofoto, mavideo video na ambayo yamekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hii video kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, Juma Lokole pia amekuwa moja kati ya watu ambao wameishare hii video, lakini pia ametia neno akisema hivi, kwa huyu bwana hapana, labda kama awe na pesa. Isindingo inaendelea. Anasema hajamuelewa kabisa bwana, labda kama ni pesa anayo, lakini pia inavyosemekana jamaa ni malioso, hamna pesa hapo. Sasa baada ya Juma Lokole kusema alichokisema, waja pia kwa ufupi wakatililika mengi mno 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 kwa comment section, wakitia neno kuhusiana na mahusiano ya mwana mama Zari the Boss Lady na GK Choppa. Sasa na kusomea comment za waja kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Juma Lokole. Kuna huyo amesema ila piko za huyu Shemela hapana, kwa kweli. Yeye anaongelea vitu ambavyo amevipaka kichwani hizo piko. Na mwingine anasema na kwa Zuchu na Diamond Platnumz hapana, kwa kweli, labda kama wanatengeneza video. Sasa huyu naye anamjibu Titi for Tati Juma Lokole akimwambia kama Zari na jamaa yake hazifai, haziendi, hata vile vile Diamond Platnumz na Zuchu hainogi. Ngoma draw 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 draw. Kuna mwingine amesema suruali imekaa vibaya huyu kaka jamani, halafu kichwani anapaka super black au macho yangu yana matege. Huyo pia anaongelea kile ambacho anakipaka kichwani. Baby wa kwake Zari, husband king, mwenyewe amekuwa akimpa majina yote matamu. Of course kuna mwingine pia amesema huyu atakaji pesa, yeye ni kusugua vizuri tu. Sasa huyu yeye anatoa comment kwamba Zari huwa hahitaji pesa, anahitaji mapenzi tu. Kuna mwingine amesema kubwa zaidi yeye mwenyewe ameridhia, wewe ni nani umpangie wa kuwa naye? Huyu anatoa comment akisema tusimpangie Zari wa kuwa naye. Kuna huyu amesema jamaa kaweka super black kama mwanafunzi siku ya mahafali. Huyo anamchamba jamaa yake Zari. Lakini pia kuna mwingine amesema kikubwa zaidi yeye mwenyewe karidhika, maana ukitaka kumfurahisha mwanadamu jamani ni kazi sana. Anasema kikubwa Zari ana furaha, haya ya waja wa Instagram yanabaki kuwa story. Of course hata Zari mwenyewe alishasema anachokiangalia zaidi kwenye maisha yake ni furaha na amani ya nafsi yake, na kamwe sio maneno ya watu, cause ameyazoea na hajaanza kusemwa leo wala jana. Femi imekuwa naye kwa muda mrefu sana, sio kapitia pressure nyingi sana mpaka imefika time anaona kawaida sana kila kitu. Kuna mwingine anasema ona anavyotumia nguvu kuvuta mkono kama movie ya Kihindi ya Diwal au Janam Janam. Sasa huyu anasema jamaa Anatumia nguvu kumvuta Zari kama movie ya Kihindi. Kuna mwingine anasema mbaya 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 mpaka mbaya tena, kaa Zari naye abadilishe pa kutuwekea kiki. Sasa anasema jamaa haendani na Zari, Zari atafute mwanaume mwingine. Kuna mwingine anasema bwana mwenyewe kapaka super black inamsaidia, huyo anatoa comment kihivyo. Lakini kuna mwingine anasema kaweka black kichwani kama watu wa zamani, huyo pia anatoa comment kuhusiana na muonekano wa jamaa ya Zari. Kuna mwingine amesema hawaendani mpaka hawaendani tena, huyo pia anasema Zari na GK Choppa hawaendani kabisa. Kuna mwingine pia amesema da, mwenzako yupo kwenye haba zito, usimkatishe tamaa wewe Juma. Huyu anasema tusimkatishe tamaa Zari the Boss Lady, maana yupo kwenye mapenzi mazito. Kuna mwingine pia amesema hii super black ya mabouncer wa Mfalme Zumaridi au kama ya Kisokoro Kwinywa au basi kama mimi. Huyo pia ametoa comment kihivyo. Na kuna mwingine anasema jamani, na hiyo piko yake kichwani kaa. Na mwingine pia amesema kwa hiyo Juma, huyu jamaa akiwa na pesa anakuwa bwana wako. Huyo sasa anamuuliza Juma, kwa sababu Juma amesema jamaa labda angekuwa na pesa ndo angemuelewa, lakini kwa hivi sasa hamuelewi kamwe. So yeye anamuuliza kama angekuwa na pesa angemkubali, maana Juma anatajwa sana kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Of course kuna mwingine amesema Juma, watu wanatafuta furaha na sio pesa. Pesa inatafutwa, lakini kumpata wa kukupa furaha ni wachache sana. Huyu anaongelea furaha ambayo anaipata Zari ni bora kuliko chochote kile. Of course kuna mwingine pia amesema sema muhuni inaonekana anapeleka moto kwa asila asiachwe, ila kama ni hela hana kama mimi tu. Huyo pia anasema jamaa hana hela, Zari anaelewa tu mapenzi yake. Kuna mwingine anasema nani huwaga anampaka hiyo super black shame daring. Lakini pia kuna mwingine anasema hivi kuna kuaga na makameramani kabisa wa kuchukua matukio. Huyu anaulizia haya mapicha picha ya Zari, wameajili mtu kwa ajili ya kuwafotoa fotoa ama ni nini? Kuna mwingine anasema jamaa mwenyewe anaonekana anaelewa yeye kazi yake moja tu, kumpa furaha Zari. Kuna mwingine pia amesema jamaa kashaanza kupendezeshwa, chezea Zari wewe, kaanza kutakata mwana. Huyo anasema jamaa ameanza kupendeza na Zari ndiye analihakikisha hilo. Kuna mwingine sema Isindingo kwa kweli wala sio uongo. Ehe, huyo pia anamuunga mkono Juma Lokole. Kuna mwingine amesema huko kichwani anapaka piko au ni nywele zake mwenyewe kajua kapendeza, atupe jibu kamili. Kuna mwingine sema mimi sina mbele wala nyuma, ila siwezi kuwa na mwanaume wa aina hiyo. Huyo anasema yeye pia hana mbele wala nyuma, ila hawezi kuwa na mwanaume kama wa Zari the Boss Lady. Kuna mwingine anasema bwana kaka kama kakona ya Segerea. Bwana kakaa kama kona ya Segerea. Jamani jamani, watu wana maneno. Kuna mwingine anasema yani mdada analala vipi na mkaka anayepaka piko kichwani, lakini jamani. Na mwingine sema akasema hivi, afu kavaa suti oversize na kiatu oversize, bora angebakia na yule yule wa kipindi kile, yule Cheusi Mangara. Kiufupi comment zipo mingi sana, sitaweza kuzimaliza zote. So nataka mpenzi mtizamaji, wewe ambaye unanifuatilia, unipe pia comment yako hapo kwenye box la maoni, alafu mimi kama kawaida nitapita nisikie kile ambacho unacho in mind. Of course pia nitumie fursa hii kukukumbusha wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia mara zote, ukinipa support, ukinionyesha upendo wa kutosha, tafadhali endelea kufanya hivyo kwa sababu inanipa furaha sana na kunifanya nirejee hapa. Lakini pia nitumie fursa hii kukukumbusha kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache.